Muhuza. Serikali imesema itahakikisha upatikanaji wa uhakika wa dawa na vifaa tiba katika hospitali za umma ili kuondoa kero za muda mrefu za wananchi kununua dawa kwa gharama kubwa katika maduka binafsi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa ahadi hiyo alipofanya ziara katika bohari kuu ya dawa MSD na kukiri kuwapo kwa changamoto ya kifedha kutokana na bohari hiyo kuidai serikali zaidi ya shilingi bilioni 90. Faraja Sendegea ana taarifa zaidi.
Ziara ya waziri huyo inauwasha mwanga wa matumaini katika utendaji wa bohari ya dawa nchini MSD kwa kukubali kuliweka deni hilo katika bajeti ijayo ya serikali.
Kwa hiyo nimemwelekeza katibu mkuu kuhakikisha kwamba deni hili linalipwa haraka, hata kama sio lote, lakini basi tulilipe kwa awamu, na tutakachotaka kuwathibitishia MSD katika bajeti hii ya 2016-17 tutaingiza katika bajeti yetu kiasi cha fedha ili waweze kulipwa na waweze kufanya kazi.
Katika mkutano huo baina ya waziri na uongozi wa bohari ya dawa, Waziri Mwalimu amelipokea pia pendekezo la MSD la kutaka mabadiliko ya sheria ili bohari hiyo ya dawa iwe wakala badala ya kuwa idara ndani ya wizara.
Waniletee mapendekezo niende kwenye bunge ili tuweze kuleta marekebisho ya tupeleke mswada wa marekebisho ya sheria ili tuweze kubadilisha sasa kutoka department iwe ni wakala. Naamini kwamba wataweza kufanya kazi zao vizuri kwa ufanisi. Sioni mimi ni kwa nini MSD isifanye vizuri kuliko duka la dawa la mtu binafsi. Wao wana wateja zaidi ya 5,000 nchi nzima. Kwa hiyo tukiwawezesha kuwapa mamlaka zaidi, wakawa wanajitegemea zaidi, ni mategemeo yangu kwamba watafanya kazi nzuri, na mwisho wa siku kufanya kazi vizuri kwa MSD, bohari kuu ya madawa ya dawa, ndio kufanya kazi kwangu vizuri na katibu mkuu na Mheshimiwa Rais.
Mkurugenzi mkuu wa MSD Rugambwa Bwanakunu anasema mabadiliko hayo ya kimfumo yataleta mapinduzi makubwa katika utendaji wa MSD.
Sasa ikiwa shirika letu litapata uhuru zaidi, itakuwa na maana kubwa, kwa sababu unaweza taasisi yetu ikakopa, inaweza ikafanya mambo yake ikajiendesha kibiashara na kwa kutoa huduma kwa wananchi, kwa kazi yetu kubwa ambazo kazi ni tatu: kununua, kusambaza na kutunza vifaa tiba na dawa. Tuna mali zina karibia bilioni 300, lakini hatuwezi kukopa kwa sababu ya sheria yenyewe. Inaitwa semi autonomy, maana kwamba unaruhusiwa lakini huruhusiwi. Kwa mfano kama sasa hivi nikiwa nadaiwa na washitiri kwa maana suppliers, siwezi kukopa kwa kutumia vifaa nilivyo mpaka nipate kibali cha Wizara ya Afya.
Katika ziara hiyo, hoja ya upotevu wa dawa nayo iliibuka na kuambatana na mapendekezo.
Sisi, lakini wazo la waziri zaidi anataka liandikwe tangazo popote ilipopelekwa dawa hii katika sehemu hii liandikwe MSD leo imeleta katika kituo hiki cha afya dawa kiasi kadhaa, nizo zifuatazo, ili wananchi sasa watusaidie kulinda dawa zile kwa kuuliza maswali, hizi dawa zimekuja jana tu, leo hakuna, vipi? Kulikuwa huko nyuma maduka.
Unalionaje hilo wazo kwanza? Hilo wazo unaliona?
Wazo zuri, si ndio maana kwamba tumefurahi. Alafu mtindo uliozuka ule kwamba waziri akienda mahali anafukuza kila mtu, waziri huyu amefurahi sana na kututia nguvu sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo jambo hili limenifurahisha.
Kumekuwa na tatizo la uhaba wa dawa katika hospitali za umma kwa muda mrefu, kero ambayo huenda ikafika kikomo endapo kutakuwa na juhudi za pamoja baina ya MSD, serikali na jamii kwa ujumla. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.